King Kiba ni mtu ambaye tumekuwa tukimuona. Mimi niko shule kabisa mdogo, naona Kiba anafanya kitu gani. Atoa neno King, bora wajiite soul heart artist, utajiita King mbele, sio sasa hivi hapa. Nimekuwa nikiota kuwa na mwanamke ambaye mwisho wa mwezi atakuwa anaingiza kipato, sio kwa sababu asiniombe hela. Kuna vitu vingine sio kila kitu ambacho mpenzi wako anabidi afanye. Kwa mimi kwa mwezi naweza kumgawa mpenzi wangu labda 30,000. Na nampa 30,000 kutokana na sio kama kaniomba. Na mbless tu, mama utakula kesho ukienda kazini. Kuna watu ma handsome kuliko hata watu ambao wapo kwenye game. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti wasanii labda nakutana nao. Mimi sehemu kama hizi nimekutana nazo kitambo. Watu wanalalamika sifungi message zao kwa sababu message ni nyingi. Sasa hivi na experience iko kitu. Kwa hiyo mimi sijawahi kuvimbiwa. Mara kwa anaandika message mdogo wangu, message ziko nyingi sana.
Kutana na Lody Music, naweza kumuita King of New Generation, yuko hapa kwa ajili ya kumpa support Sarafina. Mambo vipi?
Shwari kabisa kaka.
Uko poa?
Nyama.
Kipi ambacho kimekuvutia leo kuja hapa kwa ajili ya kumsupport Sarafina?
Sarafina ni msanii mzuri. Sarafina ni mtu ambaye kuna ladha tulizikosa kwenye game, tumeipata. Ni blessing kwetu kwenye industry yetu. Kwa kuja kumsupport kama hivi ni kwangu mimi ni faraja, lakini Sarafina ni mtu ambaye ni kama familia kwangu mimi. Sio leo tunaonana naye hapa, tunaonana mara nyingi sana mimi na Sarafina. Kwa hiyo is a blessing mimi kuja hapa.
Tegemee collab kutoka kwa Lody Music pamoja na Sarafina.
Kabisa 100% kabisa. Na kali kabisa yani. Yaani mwaka huu nyimbo yangu na Sarafina inaweza ikawa collab nzuri sana kwa sisi young generation. Nasemea upande wetu young generation, collab kubwa sana.
Katika list ya wanawake ambao wanafanya vizuri, unamweka nafasi ya ngapi?
Siwezi kumweka nafasi yoyote kwa sababu pia sija unajua mpaka mtu unamweka kwenye nafasi na maisha umekaa chini mwachuja, umemweka nafasi ya ngapi? Mimi naona she's doing, yani mimi sijamweka kwenye upcoming. Sarafina simweki kwanza kwenye upcoming. Mimi namweka kwenye anafanya kila kitu ambacho watu ambao wapo kwenye game tangu kitambo wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo mimi siwezi kumweka namba yoyote, lakini miongoni mwa watu ambao nawasikiliza mara kwa mara, miongoni mwa watu ambao hata nikiwa nawaandikia nyimbo na enjoy.
Unamwandikia nyimbo Sarafina.
Yeah, ninatokeaga namwandikia, sio kitu kibaya. Hata yeye mwenyewe huaga ha feel shy kusema iko kitu kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mwenyewe sometimes kuna nyimbo naletewa zishaandikwa, ingawa mimi ni msanii ambaye naandika mwenyewe. Kwa hiyo na enjoy kuona Sarafina anafanya kitu gani. Alafu mimi napenda kumwangalia mtu ambaye anafanya kitu ambacho mimi sikifanyi. Sarafina ana dance kwenye nyimbo zake, mimi si dance. Tofauti na mimi kumwangalia mtu ambaye anakifanya kitu ambacho mimi nakifanya. It's weird sometimes, lakini kwa Sarafina anacheza kama upo nyonyo ni nyimbo ya kuchezea, kwa hiyo nategemea Sarafina nitamuona ndani kacheza cheza kidogo, ndio kitu ambacho naenda kukiona.
Kuna muda tulikuona huko studio na Nandy, ilikuwa mwaka jana. Lakini mpaka sasa hivi hatujaona collab ama wimbo wote ukitoka kati yako na Nandy. Nini kilitokea?
Kuna picha naweza nikawa nimeposti ikawa ndo nimemwandikia nyimbo ya Siwezi. Siwezi nimeiandika mimi hapa. Nyimbo yake ile. Lakini Nandy yupo kwenye EP yangu. EP bado haijatoka. Yeah. Ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye EP yangu na EP bado haijatoka. Kwa hiyo hili sio swala la uongo, kwa sababu ninavyoongea hapa hii ni media, afu media kubwa itaenda ita spread, itakuwa hivyo, nitaonekana kama mimi Usho. Nandy yupo kwenye EP yangu. Kwa hiyo haiwezi kaonekana sasa hivi kama nyimbo imetoka endapo EP yangu bado haijatoka. Yeah.
Umekuja ukafanya vizuri, ngoma zako zikaenda viral nchi nzima, na kuna wasanii wengine nao ambao pia wamekuja wamefanya vizuri, nao wanajiita King of New Generation, wewe pia ni King of New Generation. Unahisi labda tofauti yako na wengine ni ipi?
Kitu ambacho mimi nashukuru, sijawahi kusema mimi ni King of New Generation. Mara kwanza nilikuwa natumia jina la, ndo kipindi kile kabla sijatoboa, nilikuwa najiita King of Soul Heart Music, yani nyimbo zenye huzuni. Kuna mshauri wangu akaniambia toa neno King, bora wajiite Soul Heart Artist. Lakini King ina maana kubwa sana kwenye game. Unaweza kawa kweli, lakini inaweza ikawa tofauti kwa watu ambao wanakusikiliza, kuna watu tofauti na watu ambao wananiona. Nashukuru Mungu sijawahi kukaa chini kusema mimi ni king Wa muziki fulani. Sijawahi kukaa chini kusema kitu kama hiko. Sijawahi kujipa king, lakini mimi ni miongoni mwa wasanii wazuri wa young generation. Naweza nikasema kitu kama hiko kwa sababu na ni kweli mimi ni msanii mzuri kwenye generation yetu. Ukimention unaweza ukanimention na mimi Lody Music, lakini sijawahi kujipa king kwa sababu bro, generation yetu ina vipaji sana. Kwa mimi mpaka nianze kujiita king, sio kama naogopa, sio kama natishwa, sio kama siwezi kuongea mbele hapa, lakini uking ndio kitu kikubwa. King kama saa tu, watu wanaitwa saa fulani, lakini mimi ni mtu ambaye nafuatilia fuatilia vitu. Nilikuwa naona hata Alex Ferguson yule kocha wa Manchester United alikuwa zamani, alijiita saa, aliitwa saa kwa sababu ya kuna vitu alivifanya kwenye ukocha wake. Kwa hiyo King Kiba ni mtu ambaye tumekuwa tukimuona. Mimi niko shule kabisa mdogo, naona Kiba anakifanya kitu gani, kitu kikubwa anakifanya. Leo hii siwezi kuamka nikajiita king kwa sababu bro, na uhakika umenipita miaka, na uhakika umeanza kunisikia labda mwaka juzi au mwaka jana. Kwa hiyo nina vitu vya kuprove vitu vingi sana, nitajiita king mbele, sio sasa hivi hapa.
Kwa muda ambao umekaa kwenye game so far, una lipi la kujivunia ambalo unaweza kumshawishi mtu mwingine, yo muziki unalipa?
Nimefanya maendeleo tofauti tofauti, nalipa ada yangu, kodi nazingatia nyumbani, gari iko vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mziki alhamdulillah vimenipa, najivunia. Yeah.
Tumia bei gani ya matumizi kwa mwezi shemeji?
Nani
Shemeji.
anafanya kazi yake na mimi mziki wangu ndo kazi. Ni mtu ambaye hapendi nimtumie hela, ni mtu ambaye anapenda tuweke hela yetu kwenye account, saving account. Simtumia hela na kazi yake ambayo ni kubwa kuliko hata mziki naofanya mimi. Yeah, na mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiota kuwa na mwanamke ambaye mwisho wa mwezi atakuwa anaingiza kipato, sio kwa sababu asiniombe hela. Kuna vitu vingine sio kila kitu ambacho mpenzi wako anabidi afanye. Kwa mimi kwa mwezi naweza kumgawa mpenzi wangu labda 30,000. Na nampa 30,000 kutokana na sio kama kaniomba. Na mbless tu, mama utakula kesho ukienda kazini. Lakini sifanyi hivyo kwa sababu ana shida. Familia yake iko vizuri, kazi yake nzuri pia. Yeah.
Mademu wengine kwenye Bongo Flava nini, so tutarajie ndoa utastiki hapo hapo ama unaiona ndoa ukijiangaliwa na mpenzi wako?
Bongo Flava mimi huu ni mziki tu. Wasanii nawakuta mimi. Unajua kuna watu wazuri kuliko hata watu ambao wapo kwenye game. Kuna watu mahandsome kuliko hata watu ambao wapo kwenye game. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti wasanii labda nakutana nao. Mimi sehemu kama hizi nimekutana nazo kitambo kabla hata sijatoka. Nilikuwa nakuja kuja ili nione kama hivi. For instance kama hapa sio wote ni ma celebrity. Kuna watu wamekuja kumuona Sarafina wapo kule nyuma wanakula. Ndio vitu ambavyo nilikuwa navifanya zamani. Kwa hiyo nimeanza kuona watu wazuri tangu zamani. Mpaka nimeamua sasa hivi kuwepo kwenye mazingira ambayo nipo sasa hivi, inamaanisha kwamba nimeangalia vitu vingi mpaka sasa hivi niko hapa. Yeah.
Kila mtu ana safari yake, milima na mabonde mpaka alipofika. Ni msanii gani pengine ushawahi kumcheki DM kwa ajili labda kuomba msaada ama kuomba collab, alafu sasa akakuvimbia, alafu sasa hivi sasa mnakutana kwenye same level?
Mimi sijawahi kuvimbiwa, nilikuwa sijibiwi message. Kwa hiyo naweza labda mtu akawa hajafungua message ama message zilikuwa nyingi. Mfano kama Marioo alikuwa ananiambia kabisa kwamba Marioo alikuwa anajibu message. Ndio maana Marioo mimi nilivyotoka ikawa rahisi kwake yeye kuandika message, mdogo wangu nilikwambia fanya juhudi utafika hapa ambapo upo, na nashukuru Mungu umefanya umefika hapa. Marioo alikuwa anaandika message, mdogo wangu message ziko nyingi sana. Kwa hiyo usione muda mwingine labda na kuignore, ni kwamba kuna message nyingi zinaingia DM. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifungulii message. Silalamiki, sisemi kwamba kwa nafanya roho mbaya, kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kinanitokea ni hiko. Watu wanalalamika sifungui message zao kwa sababu message ni nyingi. Sasa hivi na experience iko kitu. Kwa hiyo mimi sijawahi kuvimbiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na watu tu hawafungui message kwa sababu labda walikuwa wanabanwa na kazi zao. Yeah.
Shukrani sana kwa time.
Asante sana kaka.